Umefika hatua ya kunipiga mimi?
Laana wewe usiyejielewa uliyetembea na dada yako ukazaa naye. Hii jina la nani? Hii Pliva Mbigili ni nani? Na laana wewe. Yaani kukulea kote huko miaka 10 japo umeondoka kijijini lakini umekosa adabu mpaka unakuja kumuoa dadako. Umekosa wanawake wewe.
Ina maana wewe ni mama yangu?
Sio mama yako mimi. Sina mtoto ambaye hana adabu.
Naomba msamaha wako mama. Sikujua kama nimemuoa dada yangu.
Unakosa adabu kiasi hicho? Ndio nilivyokulea hivyo. Hivi ulivyomuoa dada yako Shifa ulikuwa unategemea nini? Au Shifa hajakwambia ukoo wake? Ulishindwa kuangalia ukoo wako na ukoo wake unafanana, ukamuuliza Shifa, mbona ukoo wangu na wako unafanana? Leo unajidai unajilizaliza kuomba msamaha. Unafikiri nimesahau ulivyonifanyia? Unitoa kwenye mama vitu yako, asi ni mavitu gani haya mnaita huku mjini na kumwaga mwaga maji kwenye viti vyako. Mimi una maana mimi nilikuwa nanuka?
Mama.
Tena usiniite, sitaki.
Naomba msamaha wako mama. Sikujua mama, please mama. Sikujua kama wewe mama yangu mama. Naomba. Naomba mamangu. Naomba msamaha wako mama.
Nitakusamehe kivipi wewe? Nikusamehe kivipi wakati umemuoa dada yako na umezaa naye? Nakusamehe kivipi labda?
Mama, sikujua. Sikujua kama nimemuoa dada yangu mama. Please, naomba nisamehe.
Ukujua mmefika mjini, mkishafika mjini watoto mnaringa. Ukishaona umevipata vihela kidogo basi kila mtu wewe unaoa tu, unaoa tu. Ulishindwa kunioa tu mimi mama yako kwa vile hujaniona. Lakini ungeniona pia ungenioa.
Mama.
Yaani nitakusamehe lakini halitanitoka ndani ya moyo wangu kwa kitendo ulichonifanyia kwanza, alafu na kuharibu ukoo. Nyanyuka.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba, sijitamani. Laana ya mama, laana, laana ya mama.
Kapipi, una tatizo gani? Kaa basi chini unielezee, sikuelewi. Kaa basi chini unielezee shida ni nini? Jikaze. Wewe mtoto wa kiume, jikaze uniambie kuna tatizo gani? Unaniweka njia panda, sielewi ukiwa hivyo. Niambie shida nini?
Mwanamke niliyemchukua kama takataka. Mwanamke niliyemfanya zaidi ya chochote kinachostahili kuitwa kibaya duniani. Mama yangu mzazi.
Pole.
Na mbaya zaidi Feti, nimemuoa mdogo wangu.
Pole, usilie.
Feti ni aibu, Feti ni aibu.
Usilie, usilie, jikaze, jikaze, wewe ni mwanaume, usilie. Usilie, pole, pole. Nyamaza sasa tujue tunafanyaje. Usilie, jikaze.
Feti, Feti kamzi.
Jikaze, kweli inauma ila jikaze, wewe ni mwanaume, jikaze.
Mimi wakuzaa na mdogo wangu mimi Feti.
Haukujua, haukujua. Nyamaza basi.
Okay, sawa. Nitafanyaje?
Hivi wewe wifi, Unaona mwanao Priva alichokifanya ni kizuri? Kuzaa na mdogo wake.
Nisikize ifi yangu nikwambie kitu. Kuhusu masuala ya laana naomba uyaache kama yalivyo. Wewe la msingi shukuru Mwenyezi Mungu watoto wako tumewawili umewaona. Aya, ushampa laana, kashakuwa mwandazimu. Ehe. Wewe unafaidika na nini? Au utapata kitu gani? Hivi utajiri huu wote huu uteketee vipi kweli? Afi yangu na mengine fikiriaga. Hivi kula kwenda kula ugali wa muhogo nzuri? Ah.
Haya, hiyo laana nyingine nitamsamehe. Si ndio? Na hiyo laana ya kuzaa na dada yake.
Tutakaa chini tutayajadili. Bado kuna matambiko. Kuna mila tu si unaijua? Tukikaa chini tunafanya masuala ya mila. Tutapiga kushoto, tutapiga kulia, masuala yote yanapotea. Ah, shida iko wapi? Mpaka unang'ang'ania laana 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 la nini?
Wifi yangu. Yaani mimi Priva kanivua nguo zote. Kutembea na dada yake. Hiyo laana hiyo mimi nitaiweza kuibebaje mimi ya huyu mtoto?
Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Hivi wifi, mpaka sasa hivi mimi sikuelewi. Tumepewa msaada kule wa kwenda nyumbani. Mpaka leo umekaa kimya.
Yaani wifi yangu, wewe bado umeling'ang'ania hili swala tu. Subiri kwanza mimi niende Kariakoo. Nikishatoka Kariakoo ndio uje kuniuliza hili swala la kwenda huko unaposema wewe.
Yule mtoto tukajitolea kutupa msaada wa nauli wa kwenda nyumbani. Wewe umeng'ang'ania Kariakoo. Tutaenda nyumbani lini? Mimi nimechoka bwana.
Jamani wifi yangu, wewe mbona kelele kiasi hicho? Nilishakwambia subiria kwanza mimi niende safari yangu ya Kariakoo. Nikishatoka safari yangu ya kwenda Kariakoo ndio mambo mengine yatafuata. Niache bibi wewe, mbona ning'ang'ania sana niende kijijini? Nimechoka kula kuku wa meno. Jamani, mbona unielewi? Ah.
Akili yako iko wapi na unawaza nini wewe?
Utanielewa tu. Nitakwenda Kariakoo nikirudi ndio utakuja kunielewa vizuri. Niache kwanza niende safari yangu. Nikishatoka safari yangu ndio upange mbinu zote za kwenda huko nyumbani. Lakini unaning'ang'ania twende kijijini tu, twende kijijini tukafuate nini? Niache mimi bibi. Hebu niache kidogo. Ah.
Karibuni. Asante. Karibuni sana. Karibuni mkae. Karibu mama. Usikae chini, usikae chini. Karibu, karibu. Kaa tu kwenye kochi. Karibu mama. Nyumbani.
Angalia vitu gani?
Vibakuli mwenzangu vya kuwekea mboga.
Ina hivi bakuli gani hivyo?
Hapo ni kama kisafu, hapo ni kama mlenda.
Ai wewe. Mimi naikia kisamvu hivyo.
Kumbe nini?
Haya, na hivi utasema vitu gani?
Sijui vidude gani hivi mwenzangu.
Watu wana maisha.
Mama zangu karibuni. Hapa ndo nyumbani kwangu. Vipi lakini zatoka juzi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Karibu, karibuni.
Asante.
Lengo la Kuwakaribisha nyumbani kwangu ni tuongee katika kutimiza ile ahadi ya msaada niliokuwa nimewaahidi juzi. Nilikuwa nimewaza niwachukue tukae wote hapa nyumbani kwa sababu nyumba yangu hii kubwa, naishi peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimeona niwachukue tuishi wote hapa kwa sababu mimi sina wazazi. Kwa hiyo nikasema niwachukue mje muishi nyumbani kwangu, muwe wazazi wangu.
Sawa. Sisi tuko tayari. Mimi niko tayari sasa.
Mimi ninachokiomba mama, mimi nilikuwa naomba tu unipe nauli nirudi kijijini. Nimeacha mahindi yangu, nimeacha mbuzi zangu, zinazagaa tu kwa watu, ng'ombe, kuku. Nyumba yangu ile ni ya makuti, mvua nasikia inanyesha. Kwa hiyo ninachoomba tu mama, nipe tu nauli, siku mbili hizi nipatie nauli. Mimi mama, naona ugonjwa wangu umekuwa tatizo kwa wifi yangu. Yaani umekuwa ni tatizo sababu kila ninavyomueleza mwenzangu hataki kuondoka.
Unaweza ukalala leo mzima, kesho ukaamka mgonjwa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mama yangu, endelea basi kukaa walau siku mbili tatu, niendelee na kuangalia pia na afya yako inavyoendelea. Kijijini utarudi, lakini sio kwa sasa.
Hivi wewe kuifi kweli wewe unajielewa kweli? Mtoto watu kajitolea kwa moyo mmoja tuendelee kukaa hapa tusiende kijijini. Wewe unang'ang'ania kwenda kijijini kwani kuna tatizo gani? Kuna nini kikubwa mno? Au hujapona wewe? Hujakaa sawa vizuri? Eti mwanangu wewe unaelekea hajapona huyu. Hayuko vizuri. Anaangalia kwenda kijijini unafanya nini? Kwenda kulima? Ah, mimi siendi. Mimi siendi kabisa. Hapa ndo nishafika. Hapa nishafika. Uniambii kitu. Hem, niambie kwanza.
Mama, tunashukuru mama kwa msaada wako. Lakini tunachokiomba, ngoja turudi kule twende tukajadiliane kuhusu kuja kuishi hapa kwako.
Unaamua au tunaamua? Kama unataka kwenda nenda peke yako. Mimi siendi kokote. Maana yule mtoto alivyokuwa bedui, mtoto alivyokuwa na roho mbaya, niende kule kanitoe roho yangu. Ah ah, mimi nishafika safari yangu. Kama unataka kwenda nenda wewe. Siendi kokote.
Feti, maisha yangu nayaanza upya. Feti, nimefikiria ulichonishauri nikaona kinastahili nikitendee kazi, lakini bado nipo katika njia panda, sijui nishike kulia au kushoto, nikiwa na maana kwamba sioni mtu sahihi wa kuweza kuishi na mimi, na napata tatizo Feti pale nyumbani. Mke wangu baada ya kujua kama mimi ni kaka yake, yeye na mfanyakazi wametoweka ghafla, na mpaka sasa hivi sina mtu yoyote wa kumpikia mama, kumtekea maji mama. Yaani niko mimi kama mimi, nikitoka kazini nijue napika nini, nijue nafanya nini. Muda mwingi nautumia sana kufanya mambo ya nyumbani. Sasa napata changamoto Feti. Kwa kuna hii swala la kupikia gesi, si shangazi si mama, wote hakuna mzoefu wa kupikia gesi. Kwa kula kwao mimi, kuchemsha maji sijui chai mimi. Kwa Feti, nifanyeje hapa? Nikaona nije kwa Feti niongee naye kuhusu lile swala la mke. Ndio nataka kuoa, nimuoe nani?
Huna rafiki labda ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano kabla ya kumpenda mke wako?
Feti,
Naam.
nilimheshimu sana mke wangu na nilitunza ndoa sana, nikiwa na maana Wangu nilimpa moyo wangu wote bila kumpunguzia chochote.
Vipi ukiangalia pale ofisini kwako?
Veti pale kesi haziishi pale za umalaya hivi na hivi na hivi na hivi, labda kwenu nyinyi.
Kwa pale ofisini kwangu sidhani, sijaona nani ambaye anakustahili.
Basi nisaidie kumtafuta.
Sawa, nipe muda, nitalifanyia kazi, nitajaribu kuangalia na nyumbani kwetu. Wapo wengi ila yani kumpata mke, wanawake ni wengi ila kumpata mke ndo changamoto. Ila nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitakusaidia rafiki yangu.
Ah, mama,
Eh, baba.
habari ya asubuhi.
Nashukuru mwanangu, nimeamka salama.
Mama, mimi nishukuru sana.
Eh, baba.
Cha kwanza kabisa kunisamehe. Ninayo furaha kubwa katika moyo wangu kuona ukiwa na tabasamu na vile vile kuona mama yangu, kwa sababu wewe usingenizaa nisingekuwepo duniani. Kwa mama, nashukuru sana kwa msamaha wako.
Hilo mwanangu usiliongelee tena. Mimi siwezi kukulaumu kwa sababu hii miji yenu inafundisha roho mbaya. Lakini mradi umejielewa, mimi mwanangu nimekusamehe kuanzia hapa duniani mpaka ahera kwa Mwenyezi Mungu. Naomba usiwe na wasiwasi kabisa.
Nashukuru sana mama.
Nilijua nitakapokuona nitakukuta umenenepa, una kitambi, umekuwa mweupe, lakini vile vile ulivyotoroka na afya yako kijijini ndio mpaka sasa hivi umekuwa nayo.
Mama, kwa maisha yako ambayo umenilea kazi juu ya kazi, kweli nitatoa wapi kitambi?
Nafurahi sana mwanangu.
Mimi napenda sana kuona mama yangu akiwa na furaha.
Mimi sina shida mwanangu. Yaani nimefurahi tena, yani mwanangu hujui tu.
Baby, kwanza umechemka chemka.
Ningekuwa naweza kukubeba, ningekubeba mwanangu, yani nafurahi mwanangu. Ah, jamani umekuwa mzee hivi.
Mama.
Eh? Umeondoka kijijini miaka 10 ati mwanangu.
Mama,
Au wewe unajisikiaje?
mimi nisemeshe tu ukweli.
Eh.
Cha kwanza kabisa, furaha nilionayo ya kwanza kabisa ni wewe kunisamehe.
Nimekusamehe mwanangu. Yaani ondoa kabisa, yani usiwaze kabisa.
Ndio, asante. Mama, maisha yangu ndio kama hayo unayoyaona.
Mimi nimeshukuru mwanangu kuona una nyumba kama hii. Lakini ni ya kwako. Usije ukawa umepanga unanidanganya umejenga wewe.
Mama, hapa ni nyumbani kwa mwanao.
Sawa.
Kwa mwanao. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, ondoa shaka. Ukitaka kulala huku, ukitaka kulala kule, ukitaka kulala kwenye kiti, ukitaka kulala kwenye video, ni wewe.
Lakini mwanangu na mimi ninaombi. Basi mimi nashukuru Mwenyezi Mungu akujalie mwanangu uwe na maisha uzidishe tena zaidi ya hapa. Bali mimi naombi. Kuna kitu nataka nikuombe mwanangu na naomba unikubalie.
Ndio. Wewe mama, sema utakachokitaka chochote. Mimi sioni namna gani ya kuweza kulipa kwa kitendo cha kunizaa.
Mimi nataka niende kijijini. Nitafutie nauli nirudi kijijini. Nyumba yangu kule inaanguka na hizi mvua zinazonyesha. Nirudi kijijini mwanangu, ili mradi nimeshakuona, yani roho yangu amani, wala sina shida tena.
Ili jambo la wewe kurudi kijijini mamangu, sikatai. Kama nilivyokuambia, sema chochote, lakini naomba nipe muda. Bado sija enjoy mama, sija enjoy mama. Inabidi ninyonye,
Haina shida mwanangu, mimi nitakupa muda.
nideke. Yes, unajua mama, unataka kuniacha sasa muda huu kama huu?
Eti mwanangu, samahani kwa hili nitakalo kuuliza mama. Kwa nakuuliza mwanangu, nisamee lakini.
Bila samahani mama.
Toka nimekaa hapa kwako, naona unaingia tu mwenyewe unatoka. Je, una mume?
Hapana mama, sina.
Wajukuu?
Pia bado sijajaliwa.
Jamani. Sasa je, nikikutafutia mchumba?
Ni sawa mamangu, nimekuelewa, lakini naomba nipe muda.
Mama, tunakuomba utukubalie. Maana una tabaya. Yaani roho yako imenyoka kama kidole cha shahada. Ukijiangalia jinsi ulivyo, aka mtoto wa watu una choyo. Na tunakuomba mama yangu tukubalie wenzio. Yaani mimi mwenzio kwa kusema kweli roho yangu. Yaani ukitukubalia iko nyeupe. Haina kinyongo, haina nini. Nakuomba mwanangu tukubalie, usituache wenzio njia panda. Au sio ifi yangu? Unajua tena mambo yenyewe tena mama yangu.
Roho yako, sura yako ilivyo na moyo wako, mimi nimekupenda. Hebu litie ndani ya moyo hilo swala.
Nimekuelewa mama yangu na nitakupa jibu, usijali.
Nitakutafutia mchumba utakayempenda na atakayeendana na maadili yako.
Tujaliwa.
Ay, karibuni sana.
Hello.
Mambo?
Shwari Peti mzima?
Mzima my dear, za kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, habari ya uzima?
Safi tu za siku mbili tatu.
Mungu anasaidia vipi?
Safi, mambo mengine.
Bwana, Mungu anasaidia, sijui kwako wewe.
Na huku poa kabisa, namshukuru Mungu.
Ndio.
Sasa rafiki yangu, nilikuwa na shida na wewe, yani nilikuwa nahitaji tuonane.
Ndio. Upo salama kwanza?
Usalama upo kwema kabisa.
Yaani tuonane kwa hatuwezi kuongea kwenye simu.
Hapana, nilikuwa nahitaji yani kama ukipata nafasi uje nyumbani kwangu.
Maana hapo alikuwa anaenda kuwapikia wale kina mama wale nyumbani. Kwa hapa sasa hivi niko barabarani ndo naenda nyumbani. Labda theni niende nyumbani nipike kwanza chakula niwapikie, afu nikishamaliza kupika niweze kuja kwako.
Basi sawa, hamna shida, wewe pangilia ratiba zako then utanijulisha.
Haya, sawa.
Aya, poa, siku njema.
Ana kwako pia.
Aya, asante.
Haya.
Karibu. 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 Mambo?
Poa, habari wa afya?
Salama mzima. Za kwako?
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi.
Mzima kweli?
Mzima, namshukuru Mungu. Misha.
Alhamdulillah.
Karibu. Wageni hawajambo.
Wageni wa jambo, wako salama kabisa. Vipi za
Wame. Hatujambo, tunamshukuru Mungu. Karibu.
vipi, lakini usalama upo?
Si ulivyo umetukirimu na roho nzuri. Nimekupenda mwanangu. Unaonaje nikakutafutia mume? Kama ningekuwa nataka kuolewa ningeolewa, lakini yani sio kitu cha kukurupuka. Alafu zama hizi sio za kutafutiana wachumba.
Kwa mimi leo kwambia unitafutie nimekosea.
Mimi umeniamini. Ila wale wamama siwafahamu, sijui walipotokea. Alafu mtu kaja tu kwangu ni siku moja. Kitendo cha kumtoa kule kumleta hapa kwangu kupaona kwangu tayari na kunitafutia mume. Wewe kweli nakuingia akilini?
Anyway, sawa. Kinachosaidia ni moyo. Ulishindwa hata kumpa pesa au kuwapa pesa wakiwa ofisini kuliko kuwafikisha mpaka nyumbani. Hebu ashumu umetoa usalama wa taifa, itakuwaje? Haya, sawa. Wamekuja leo, wamekuja kwako, wamekwambia wanakutaka wakuozeshe. Kweli naingia akilini kweli?
Hapana, mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu imekuwa ni ghafla, watu tumeonana tu ni siku chache.
Nisikilize. Unayo hatua ya kubadilisha maamuzi. Hawa watu hawatakiwi kuonekana katika nyumba hii, na hawatakiwi kuendelea kukufahamu, au wewe hutakiwi kuendelea kuwa karibu na hawa watu, kwa sababu leo wamekufikiria hivi, kesho watakufikiria hivi. Hebu ashumu, jichukulie, hapa ni Dar es Salaam, nafikia Arusha huko. Shifa!
Kapipi, pombe sio suluhisho la matatizo yako. Hivi uone unajiumiza.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Unawezaje kutatua matatizo ukiwa kwenye hiyo hali? Unazidi kujiumiza. Wewe uliona wapi mtu anatatua matatizo yake kwa kunywa pombe? Unakunywa pombe unalewa, ila ukiamka asubuhi tatizo liko pale pale.
Wewe nani? Wewe nani?
Ona sasa, hata mimi rafiki yako kweli umenisahau.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Nyumba unakuja daily, leo umepasahau. Unajua pombe inatoa akili Kapipi. Kapipi, achana na pombe rafiki yangu. Kapipi, umekuwaje? Kapipi rafiki yangu, kweli ndio umefikia stage hii jamani? Kipi kikubwa kimekufanya hadi umekuwa hivi? Unanisikitisha, unaniumiza kiukweli. Yaani sikutegemea iko siku ungekuwa hivi. Isha, tutaongea.
Mume wangu Kapipi, hebu twende nyumbani tukalale. Mume wangu Kapipi, hebu twende nyumbani tukalale.
Lana, laana ya mama. Lana, laana ya mama. Lana, laana ya mama.